بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى، نكم صليا نكم سليم mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tulimaliza walillahi alhamdu suratul Layl, na leo biidhnillahi alkarim tutaisoma suratu Shamsi ambayo ni sura yenye aya 15. Sura hii nayo kadhalika imetanguliwa na viapo vya Allah tabaraka wa taala mithili ya sura zilizokwisha kutangulia, suratu Tin, suratu Duha na suratu Layl. Anasema Allah tabaraka wa taala: والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. Anasema katika sura hii ambayo ni Makia, washamsi waduhaha, na apa kwa jua, waduhaha, na mwangaza wake. Anaapa Mola wetu Allah tabaraka wa taala katika sura hii ya Makka, anaapa kwa jua, waduhaha, na mwangaza wake. Anasema al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah, aqsama Allahu bish-shamsi wa duhaha, anaapa Allah tabaraka wa taala kwa jua, wa duhaha, na mwangaza wake. Wa huwa dawuha, duha ni ule mwangaza wake ambao huanza ukaangazia mwangaza huo katika wakati wa duha, umeitwa wa duhaha kwa kuwa unaanza kuangaza mwanga huo kipindi cha duha. Ameapa Mola wetu Allah tabaraka wa taala kwa jua na mwangaza wake. Kwa nini ameapa kwa jua na mwangaza wake? Lima fi dhalika, kwa sababu ya yale yaliyomo, min alayati alazima, miongoni mwa alama kubwa, adallati ala ikmali qudrati llah, ala kamali qudrati llah, alama kubwa ambazo zinajulisha juu ya ukamilifu wa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, na ukamilifu wa ilmu zake, na ukamilifu wa rahma zake. Kwa sababu katika hili jua ambalo Allah tabaraka wa taala analiapia ziko alama nyingi ambazo wengi katika watu huenda wasisijue wala wasizidiriki. Katika jua kuna manfaa makubwa, kuna manafi. Baadhi ya watu wanaona tu kwamba jua latoka mashariki laelekea magharibi kuelekea kuzama, lakini jua hili lina aya za Allah tabaraka wa taala ngapi? Au jua hili lina faida ngapi?
Je, sisi tunanufaika nalo au la? Je, kuna manufaa kwa miili yetu, wanyama wetu, mimea yetu au la? Ndio maana akasema al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah, wa kam yahsul lil-ardi min hararatiha min nabdi thimar, na kupatikana faida ngapi kutokamana na ile miale inayotoka katika jua? Kuna faida ngapi kutokamana na miale ya jua inayotoka katika jua? Kuna faida nyingi, anasema Al-Uthaymeen rahimahullah. Kwa hiyo Allah alipoapa kwa jua na mwangaza wake, ule mwangaza ule hupatikana ndani yake faida nyingi kwa viumbe. Ndio maana anasema hapa hivi, unadhani kuna faida ngapi hupatikana katika ile miale ya jua ambayo Allah ameiapia pia hapa aliposema waduhaha, na mwangaza wake wenye miale. Akasema katika faida ambazo hupatikana juu ya ile miale ya jua ni kuiva kwa matunda. Matunda yanaiva kwa sababu ya miale ya jua. Kadhalika na kuimarisha miti na nyinginezo katika faida ambazo hazijui isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa maana jua lina faida na miale yake ina faida. Na ndio maana wakasema baadhi ya wafasiri, kila ambalo Allah ameliapilia, mfano ameapa kwa usiku, kuna faida, hicho kitu kina faida. Ameapa kwa tunda tini, ameapa kwa tunda zaituni, na mfano wa masala kama haya. Baadhi ya ulama wafasiri wa Qur'an wakasema kila ambacho Allah anakiapilia basi hicho kina kitu ndani yake, kina sharaf, si bure. Kama hapa tunaona kwamba Allah tabaraka wa taala ameapa kwa jua na mwangaza wake, na katika yale yanayopatikana katika jua na miale yake wanaoyazungumza na kuyathibitisha leo hii watu wanasema kuna faida ya miti yetu, miche tunaoipanda, kadhalika ubongo wa mwanadamu hupata faida kwa mwangaza wa jua na miale yake, kadhalika ngozi zao wanadamu, kadhalika miili yao hupata nguvu, mifupa, kadhalika huzuilia magonjwa kama vile kansa, kadhalika katika yale ambayo kwamba wameyataja husaidia kuponya maradhi ya ngozi na kuiweka ngozi katika hali iliyokuwa nzuri. Haya ni katika yale walioyataja. Miale ya jua inasaidia kadhalika kujenga ukuaji wa kinga ya mwili. Haya ni katika yale ambayo kwamba wanayataja. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anapoapa kwa kukiapilia kitu, bila shaka kuna fawaidi nyingi hupatikana katika kitu hicho. Hapa ameapa kwa jua na mwangaza wake. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, wal qamari idha talaha, na apa kwa mwezi, idha talaha, pale unapolifuatia. Wanasema ulama, Allah tabaraka wa taala ameapa kwa mwezi, wa bil qamari, na ameapa kwa mwezi, idha tabi'aha fi tulu', pale mwezi utakapo ufuata jua katika kuchomoza, wal uful, na kuzama. Wal qamari idha talaha, kwa maana na ameapa kwa mwezi Allah tabaraka wa taala, idha talaha, wako waliosema na mwezi unapo lifuata jua, yani unapokuja mwezi huu baada ya jua kuzama, mwezi hutoka. Na wako waliotafsiri wal qamari idha talaha, na naapa kwa mwezi idha talaha, pale unapofuatilia mwezi unapofuata mwangaza wa mchana, mwangaza wa mchana unapokuwa umeondoka mwezi huja. Kwa ima tuseme idha talaha, dhamiri ya ha hurejea kwa jua, au dhamiri ya ha hurejea kwa mwangaza wa jua, yote ni sawa. Tumeelewana? Na wanasema ulama wa tafsiri katika kanuni za ilmu hii ya tafsir kwamba ikiwa aya inakubali maana zaidi ya moja, basi zote zichukuliwe. Kwa hiyo ukisema wal qamari idha talaha, na apa kwa mwezi pale unapolifuata jua, sawa. Ukisema wal qamari idha talaha, na apa kwa mwezi pale unapofuata mwangaza wa jua, sawa. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akaapa tena katika aya hii ya pili, ameapa kwa nini? Ameapa kwa al-qamar. Al-qamari ni mwezi. Akasema wal qamari idha talaha, na apa kwa mwezi pale unapolifuata jua. Kwa nini? Kwa sababu mwezi huja kwa kuchelewa, huja baada ya kuondoka kwa jua. Na ndio maana imekuja ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akizungumza suala la Mfungaji kwamba muda gani ukifika yeye amehalalikiwa na kufungua? Je, kwa kusikia adhana au kwa kuona nini? Akasema Rasul alayhi salatu wasalam, idha aqbala al-laylu minha huna wa adbara an-naharu minha huna wa gharabat ash-shams faqad aftara as-sa'im. Idha aqbala al-laylu minha huna wa adbara an-naharu minha huna, pindi usiku au giza linapoingia kutokea upande huu, wa adbara an-naharu minha huna, na mwangaza wa mchana unapotokomea katika upande huu, upande wa magharibi. Kwa vinapishana hivi, huja giza, linapokuja giza huchomoka mwezi, mwezi huchomoka na mwangaza wa mchana hupotea. Kwa hiyo huja hili baada ya hili, huja mwezi baada ya mwanga wa mchana. Idha aqbala al-lailu minha huna, linapokuja giza kutoka upande huu wa mashariki, wa adbara an-naharu minha huna, na ukatokomea mwangaza wa mchana upande huu wa magharibi, wa gharabat ash-shams, na jua likazama, huo ndio wakati wa mfungaji kuhalalikiwa na kufungua. Kwa hiyo amesikia adhana, kusikia adhana, lakini haya matatu yamepatikana, muda wake wa kufungua umeshafika. Walqamari idha talaha, na apa kwa mchana, walqamari idha talaha, na apa kwa mwezi pale unapofuata mwangaza wa jua baada kuwa umeshatokomea. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, wan-nahari idha jallaha, na apa kwa mchana, wan-nahari, na apa kwa mchana, idha jallaha, pale unapofunika kiza cha usiku. Kiza cha usiku hufunikwa kwa mchana, ukaondoka ule usiku na giza lake. Idha jallaha ay jalla adh-dhulmata wa kashafaha, kama alivyosema al-Imam Sa'di. Wan-nahari, na apa kwa mchana, idha jallaha, pale unapofunika giza la usiku, giza likatoweka, mchana ukaja. Allah ameapa pia kwa hali hiyo. Na wako waliosema katika tafsiri wa Qur'an, ay idha jalla al-ardha, Allah ameapa kwa mchana, idha jallaha, dhamiri ya ha hurejea kwa ardhi, hairejei katika jua au mwezi, he hapa hurejea katika ardhi. Wanahari, na apa kwa mchana, idha jallaha, pale mchana unapoifunika ardhi na ukaibainisha ardhi, wawadhaha, na kuiweka wazi, kikawa kila kitu kiko wazi, baada ya kuwa ardhi imevaliwa na mchana, kila kitu kikawa kiko wazi, kama alivyosema al-Imam Al-Uthaymeen rahimahullah. Anasema kwa kuwa mchana unapopatikana, tatabayanu bihi al-ashya wa tattadhihu, vitu huwa wazi na hubainika. Kwa hiyo wanahari idha jallaha, na naapa kwa mchana pale ambapo mchana huo unapoibainisha ardhi na kuweka vitu bayana dhahiri, watu wanaona. Kwa hiyo ameapa Allah kwa vitu ambavyo mutabadda, na hii ni uslubu katika uslubu au asalibi za Qur'an. Jua, kuna jua, kuna mwezi, kuna mwangaza wa mchana, kuna giza la usiku. Allah anatumia asalibi kama hizi katika Qur'ani yake. Akasema walaili, na apa kwa usiku, walaili, na apa kwa usiku, idha yaghshaha, pale unapoigubika ardhi, ukawa usiku ni mithili ya shuka kaifunika ardhi. Baada ya kuifunika ardhi au usiku baada ya kuifunika ardhi, fayakunu ma alaiha mudhlima, hivyo vile vilivyokuwa juu yake vinakuwa na kiza, havionekani. Hawa amesema Imam Saadi. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ameapa kadhalika kwa usiku pale unapoigubika na kuivika na kuifunika ardhi. Al-Allama Al-Uthaymeen rahimahullah anasema, na hili utakapolijua na kulibaini vyema, wa hadha yattadhihu jaliyan fima idha ghabat ash-shams wa anta fi at-ta'ira tajidu anna al-ardha sawda tahtak لأنك أنت الآن تشاهد الشمس لارتفاعك. Ukitaka kulibaini hili vyema, anasema ni pale jua linapokuwa linazama na wewe uko juu ya ndege, uko juu ya ndege, utaiona ardhi nyeusi kabisa imetanda weusi chini yako, kwa kuwa wewe uko juu na unashuhudia ile ardhi, kwa kuwa wewe uko juu. Kwa hiyo unaona ile hali anayozungumza Allah katika hii aya, na hapa kwa giza linapoifunika ardhi, unapokuwa juu ya ndege na jua linazama, hii hali unaishuhudia vizuri kabisa. Kiapo cha Allah unakishuhudia vizuri kabisa. Hili hutokea Sisi kwa mara ya kwanza tulipokuwa tumepanda ndege tukazifahamu baadhi ya aya kwa matendo. Inaweza kuwa unaisoma aya ufahamu tafsiri yake, lakini ile kwamba imekuingia haswa kwamba tafsiri na maana imekuingia ni pale inapotokea ile hali fulani. Kutoka Nairobi tukiwa tunaelekea masomoni Yemen, mara kwanza panda ndege tukaifahamu, niko na mwenzangu, niko naye pembeni, nikamsomea aya lam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Niambia hii ndege hii hakuna anayezuia isipokuwa Allah. Yaani unaona vile unapoondoka, afu vile unapopanda juu, alafu uko dirishani unaangalia kule chini yale magorofa ambayo kipindi uko chini unayatazama kwa kuinua shingo hivi ukiyaheshimu na ukubwa wake, alafu uko juu unaona vile yale magorofa ni vibiriti biriti vidogo vidogo vibiriti. Na mwambie mwenzangu, vitu kama kuna sehemu inayopita mafuta kukakwama, labda kukaija kijidudu au kukaija kitu gani kikakwamisha ndege ikawa haiendi, nani atakayezuia hii ndege kutokana na kurudi chini na kuanguka? Allah anasema katika suratul Mulk, hivi hawajawaona wale ndege ambao wako juu yao, safatin wa yaqbidna, wanakunjua mabawa yao, wanakunja, wanakwenda, wanapaa. Baada ya wakati wanajiachilia hivi, utakuta ndege anajiachilia, apeleke ile mabawa yake, kayaachilia tu, anakwenda hivi anarudi hivi. Nani anayemzuilia yule ndege? Ma yumsikuhunna illa arrahman, hakuna anayewazuilia wale wasianguke isipokuwa Allah Rahman. Na hii ndege namwambia azuiliwa na Allah Rahman. Kwa hiyo ukiwa kule juu, Sheikh Uthaymeen rahimahullah anasema tazama chini yako utaliona hili kwa uwazi kabisa, analoliapilia Allah, wal-laili idha yaghshaha, na hapa kwa giza linapoigubika ardhi, kuwa jua la kuangalia, hasa wakati ule jua linapokuwa linakwenda kuzama. Bado Allah anaendelea na viapo, anasema subhanahu wa ta'ala, was-samai wama banaha, was-samai wama banaha, na apa kwa mbingu, na apa kwa mbingu, was-samai, na apa kwa mbingu, wama banaha. Hapa wanasema baadhi ya ahli ilm, ma katika hii aya wama banaha, hii ma ni ma masdariya ya kutengeneza masdar. Kwa hiyo Allah ameapa kwa mbingu, wama banaha, kwa maana na umbile lake, wa binauha, na umbile lake, umbile lake lililokuwa madhubuti. Allah ameapa na mbingu, ameapa kwa mbingu na umbile lake mbingu, na kule kuumbwa kwake mbingu katika hali ya umadhubuti na uimara. Katika suratul Mulk Allah tabaraka wa taala amesema maneno juu ya mbingu. Anasemaje Mola wetu Allah tabaraka wa taala katika sura hii Al-Mulk? Anasema subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji' al-basara hal tara min futur thumma irji' al-basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Allah ambaye ameumba mbingu saba zikiwa tibaqa, mbingu baada ya mbingu, na baina mbingu na mbingu kuna masafa, safari ya kutembea miaka ipungui 500 kama sisahau katika hadithi. Anasema huoni katika umbile la Allah kuumba mbingu tofauti yoyote. Rudia tena kutazama, je, unaona kuna sehemu labda kuna mkwaruzo? Yani angalia, alafu Allah akwambia hebu rudia tena, farji'i albasar, rudia tena kutazama. Je, unaona mpasuko wowote na mkwaruzo na mchubuko wowote? Hakuna. Na bila shaka zimetangulia mbingu na ardhi kabla ya sisi. Je, umeona labda ile rangi yake ambayo Allah ameiweka pale imepungua miaka yote hiyo, kwamba imechakaa, kuna haja sasa apatikane mtu akafanye tena ukarabati? La, hakuna jambo hilo. Kwa Allah katika umbile hili la mbingu na umadhubuti wake na mapambo yaliyopo huko juu, kwa yeye amesema ameipamba mbingu ya dunia.
Laqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih, tumeipamba mbingu ya dunia kwa mataa, manyota. Nyota ni pambo la mbingu. Waja'alnaha rujuman lishayatin, katika vile vinavyotoka kwenye nyota kutoka vimondo pale kuwapiga mashetani, hazianguki nyota zenyewe. Kama nyota ile imeanguka, kimondo kile kimetoka. Kwa hiyo Allah anaapa kwa mbingu na umaridadi wa umbile lake na umadhubuti. Tukijalia ma kwenye wa ma banaha kwa maana ya ma masdaria, na wako waliojalia ma kwa maana alladhi mausula, kwa hiyo itakuwa na maana wasamai wama banaha, na apa kwa mbingu walladhi banaha, na yule aliyeiumba ambaye ni Allah huyo tabaraka wa taala. Kisha akaendelea Allah kuapa subhanahu wa ta'ala, akasema wal ardi wama tahaha, wal ardi, na apa kwa ardhi, wama tahaha, na yule aliyeitandaza mpaka ikawa ardhi hii tambarare mustawiya. Kwa hiyo Allah ameapa kwa ardhi, wama tahaha, kwa maana na yule aliyeitandaza ardhi hii na akaitandika ikawa laini na ikawa pia ina nguvu, lakini nguvu wake si mkubwa sana, bali inanasibiana na viumbe wanaitumia kwa mujibu wa shida zao na mahitajio yao. Na alikuwa na uwezo Allah akaiumba ardhi ikawa yote mithili ya milima ya mawe, kushindwa kuchimba, lakini ameiumba katika hali hii ili iendane na mahitajio ya waja wake. Ndio maana leo hii tunachimba mashimo ya vyoo kwa matumizi yetu wenyewe, tunachimba misingi kwa ajili ya kujenga majengo yetu ya makazi kwa ajili ya maslahi yetu wenyewe sisi. Kwa hiyo Allah ameapa kwa hii ardhi, wama tahaha, na yule aliyeisawazisha ikawa sawa. Au akasema baadhi ya fasiri wa bil ardi wa bastiha, ameapa kwa ardhi, wama tahaha, tukijalia ma kuwa ni mithili ya ma katika aya iliyotangulia kwenye wasamai wama banaha. Tulisema ma pale ima iwe ni masdaria, na tukijalia ma kuwa ni masdaria katika aya hii kwenye ardhi, tutasema wal ardi wama tahaha, Allah ameapa kwa ardhi na kule kutandikwa kwake, ile hali ya kwamba ardhi imetandazwa chini, mnalima kwa vizuri, mnafanya mahitaji yenu. Kisha akaendelea Allah tabaraka wa taala akasema wa nafsin wama sawaha, wa nafsin, na apa kwa nafsi. Baadhi ya ulama wanasema Allah ameapa kwa nafsi zote, wa nafsin wama sawaha, wa bikulli nafs, na apa kwa nafsi zote, wama sawaha, na kule kuumbwa kwake, wama sawaha, na kule kuumbwa kwake nafsi hiyo, tukijalia ma kuwa ni masdaria. Anasema al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah, anasema Allah ameapa kwa nafsi, na nafsi wa in kanat wahidatan, hata kama hapa inaonyesha kwamba ni moja, hakusema wa nufusin au wa anfusin kwa wingi, amesema wa nafsin. Anasema wa in kanat wahidatan, hata kama hapa itakuwa ni moja, lakini almurad alumum, lakini muradi wa Allah ni wingi. Kwa hiyo Allah ameapa kwa nafsi zote, ameapa kwa kila nafsi. Wama sawaha, yani sawaha khilqatan, wama sawaha, na yule aliyeziumba akaziweka sawa kiumbile, kwamba nafsi zinafanana, akaziweka sawa kwamba zote ziko sawa katika kukubali umbile la Uislamu, kwamba kila nafsi aliyeumbwa basi nafsi hiyo Allah ameapa nayo, ameapa kwayo. Wa nafsi, na apa kwa nafsi, wama sawaha, na kule kwa kuwa nafsi hizo ziko sawa, ziko sawa kiumbile na kukubali fitra ya Allah ya Uislamu. Kwa nini tunasema maneno haya? Kwa sababu kila nafsi iliyoumbwa na Allah tabaraka wa taala ni nafsi ya Kiislamu. Hata mtoto wa asiye kuwa Muislamu, mtoto wa Mnasara, mtoto wa Kristo, mtoto wa Yahudi, mtoto wa mtu Budha, mtoto wa washirikina, wote pale wanapozaliwa na mama zao Wanazaliwa katika asli hii kwamba nafsi ziko sawa katika umbile, ziko sawa katika kukubali Uislamu, mpaka nafsi ya mtoto, mpaka nafsi ya mtoto wa papa, kama papa amezaa na akaoa na. Kwa nini? Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabla yake Allah tabaraka wa taala anasema fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah. Hilo ndilo umbile la Allah kuziumba nafsi, na nafsi zote zimeumbwa katika kukubali umbile hilo. Na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu imma yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Hakusema au yuslimanihi. Kila anayezaliwa anazaliwa katika fitra ya kukubali Uislamu, kwamba Allah mmoja ndiye muabudiwa, kila anayezaliwa. Kwa maana kama ataachwa vile vile pasina kupata vishawishi vya dini ya unasara au dini ya Uyahudi, anabaki katika umbile lake aliloumbiliwa la kumpokesha Allah katika ibada. Lakini huingiliwa na vitu katikati hapo, akaharibiwa huyu na ikaharibiwa nafsi hii asli ya kuumbwa kwake. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa anazaliwa akiwa anakubali fitra ya Uislamu. Alafu akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa abawahu, wazazi wake sasa, baba yake huyo aliyezaliwa na mama yake huyo aliyezaliwa, imma yuhawidanihi, wamgeuze wamtoe katika fitra aliyoumbiwa na Allah, yuhawidanihi, wamfanye kuwa ni Yahudi, wamebatiza, au yunasiranihi, au wamfanye kuwa ni Mnasara, Mkristo, wamembatiza. Lakini akasema tena au yumajisanihi, au wamfanye kuwa ni Majus, katika wale wanaoabudu moto. Lakini hakusema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith au yuslimanihi, au amfanye kuwa ni Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu yeye amezaliwa Muislamu. Ndio maana hakusema au yuslimanihi, kwa kuwa amezaliwa katika fitra ya Allah aliyowaumbia waja wake wote. Wa nafsin wama sawaha, na apa kwa kila nafsi na kule kuwa sawa kwa nafsi hiyo, kwa nafsi hizo. Kwa maana hii tulizungumza hapa